Wema wako si kwa wakati wa furaha tu, wema wako pia wakati hata wa machozi.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Usinipite Yesu, usinipite unapogusa wengine, nasi tuguse.
Baba, Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami ni.
Wakati huu sasa tushirikiana kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Isaya ile sura ya 14 mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Anyway, mpaka ule wa 9. Isaya 14 mstari wa 5 mpaka wa 9. Neno la Mungu nasema hivi: Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenyewe kutawala. Yeye aliwapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yaliyokoma, aliyowatawala mataifa kwa hasira. Ameadhibiwa asizuie mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata kuanzilisha kuimba, kuanzilisha kuimba. Naam, misunobari inakufurahia na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyetujia. Mstari wa 9, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja, kuwaamsha waliokufa kwa ajili yako. Naam, walio wakuu wote wa dunia, wainua wafalme wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Wainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Bwana Yesu asifiwe. Eneo hili tunazungumza kwa habari Bwana hulivunja gongo la wabaya. Bwana Yesu ana uwezo wa kuwapiga wabaya wanaofuatilia maisha yako. Ana uwezo wa kuwapiga wabaya wote wanaofuatilia uchumi wako, wanaofuatilia kazi zako, wanaofuatilia kila kitu. Sikia, wanadamu wana maneno mengi sana. Wanaweza kukushikia fimbo, wanaweza kukushikia magongo, wanaweza kukushikia mawe ili wakupige. Wanadamu hao wanaweza kufanya vyote wanavyoweza kwa akili zao, kwa uelevu wao, kwa elimu zao walizonazo, kwa fedha walizonazo, kwa utajiri alionao. Anaweza akashika gongo ili akupige, akidhani kwamba fedha yake au na wadhifa alionao ana uwezo wa kukupiga wewe. Sawa, maana anatumania akili zake, maana anashtua akili zake, maana anajua fedha yake, maana anajua nafasi aliyonayo kwamba hakuna anaweza kusimama mbele yake, maana yeye ana nafasi kwenye eneo fulani. Kwa hiyo anatumia mabavu kwa nafasi aliyonayo. Lakini Biblia inasema hivi, haijalishi kwamba elimu yake, haijalishi nafasi aliyonayo, haijalishi utajiri alionao, haijalishi heshima alionayo. Sikia, akisema Bwana atalivunja gongo lao, atavunja gongo lao. Biblia inasema yuko msemaji wa mwisho, yuko msemaji wa mwisho ni nani? Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanadamu wanaweza kawa ametoa majibu, lakini anayetoa majibu, msemaji wa mwisho ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndiye anaweza akatoa majibu yako. Inafika wakati watasimama na nyimbo mbalimbali, tena nyimbo za kusema tuone kama atabarikiwa, tena nyimbo za kusema Huyu kwisha habari yake. Na hata wakati mwingine wanapopita kwenye magumu, wao ndio wanachukua na fimbo kabisa wanakupiga. Ndio mwanadamu alivyo. Anaweza akakutia moyo, lakini anakupiga na jiwe, lakini anakupiga na magongo. Iko hivi, unapoanza mafanikio, unapokuwa kwenye changamoto, kila mmoja atakwambia utavuka tu, si ndio? Utabarikiwa, Yesu ni mwema jamani. Lakini moyoni mwingine anasema hivi, anasema Yesu ni mwema moyoni, lakini hatoi ndani ya nini? Ya moyo. Sikia, unapoanza mafanikio, waliokuwa wanakutia moyo, mwimbaji mmoja alisema, unashangaa hao hao wanaanza kurudi nyuma. Sasa imekuwaje amepata kazi? Inakuwaje amefanikiwa? Inakuwaje leo yuko hivi? Inakuwaje? Ndio mwanadamu alivyo. Anaanza kukupiga na gongo lake, maana alijua kwamba wewe tayari umeshaanguka chini, maana alishajua kwamba yeye ana uwezo, yeye amefanikiwa, lakini wewe hujafanikiwa. Kwa alijua kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini Biblia inasema Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Fimbo ya enzi zao wenye kufanya nini? Kutawala. Yesu akitawala ndani ya maisha yako, Yesu akitawala ndani ya familia yako, Yesu akitawala kwenye activities zako, Yesu akitawala ndani ya brain yako, Yesu akitawala ndani ya macho yako, Yesu akitawala ndani ya moyo wako, Yesu akitawala ndani ya mikono yako, hakuna yeyote anaweza kusimama mbele yako. Maana yuko msemaji. Sababu ukiongea unaongea kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Hata kama wana uwezo, wananyamaza kimya, kwa sababu Yesu akiwa ndani yako anakuheshimisha. Utaongea na watu ambao wanaotawala na watamheshimu Yesu ndani yako, kwa sababu sio wewe anaheshimiwa, ni nani? Yesu aliyoko ndani yako. Nakumbuka siku moja nakutana na waheshimiwa fulani, nikasema ndio mimi leo nakutana na watu wakubwa namna hii, na wamekaa wananisikiliza, wakubwa tu, wakitembea wanatembea na bendera hizo za taifa wakati wote. Lakini najiuliza, mimi ni nani? Yaani unajua unapata shock kama mwanadamu. Kuna wakati unasema kumbe nina nafasi ya ufalme wa mbinguni, kumbe nina nafasi ya kusimamisha serikali ya ufalme wa mbinguni, kumbe nina nafasi ya kusema na kanisa, kumbe nina nafasi ya kusema hata na watawala, kwa sababu wote tunajenga mwili wa Kristo. Sisi tunawakilisha serikali ya ufalme wa mbinguni, wao wanawakilisha serikali ya mamlaka ya wapi? Ya duniani. Kwa hiyo tunafanya kazi ya sehemu, wote ni watenda kazi kwenye shamba hili hili, wote ni watenda kazi. Ndio maana tukikaa lugha zinafanana. Wao wako kwenye serikali ya dunia, sisi kwenye serikali ya mbinguni. Tukikaa pamoja tunatengeneza mambo yetu, tunaongea pamoja, tunasema pamoja, kwa sababu watu, iko siku aliye wa kanisa atatoa sehemu yake ya kanisa, aliongoza taifa ataambiwa kwamba uliliongoza taifa kwenye nafasi hizi, ulibarikiwa, uliwapitisha watu salama kama Musa alivyotoa wana wa Israeli utumwani Misri. Oh, atapongezwa, ataambiwa umestahili sifa, maana ulifanya hichi, ulifanya na kile. Kila mmoja atatoa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kuna watu wanapiga kichwa chako. Gongo, unajua fimbo, gongo nalifahamu gongo eh? Gongo ni fimbo namna gani? Eh? Si ndio eh? Dude kubwa, si ndio? Ni mti tu ambalo anaweza kupiga kwa mbele hapo kwa nyuma pa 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 kama anaua nini? Nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema amelivunja gongo lao. Wangapi wamekupiga magongo?
Wengi sana wakupiga magongo kichwani. Ona familia yake imeshatawanyika, ni gongo. Ona watoto wake gongo. Ona mume wake analewa, hawana instruction, gongo limepigwa. Ona wana maisha magumu, wanapiga na magongo. Lakini Bwana Yesu anasema asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni yako sahihi kwamba yeye huwafutilia mbali waliokushikia magongo ili wakupige. Bwana Yesu atawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo nyingine anazungumza, anasema kwamba fimbo, anasema Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Mstari wa 6, yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asizuie mtu. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu. Kwa hiyo Yesu ana uwezo wa kupiga nchi kama isipokaa vizuri. Unajua kuna laana ya nchi. Laana ya nchi inapopita, wananchi wake wanaanza kupigwa, magonjwa yanaanza kuingia, ajali za ajabu zinatokea, watu wanapata ajali za pikipiki barabarani ovyo. Laana, wanayekufa ni watu walioko ndani ya nchi. Magonjwa haya kansa, magonjwa ya presha, utakuta tunajaza mahospitalini Muhimbili, wodi mpaka zimejaa, dawa zimeisha, tunatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya madawa. Kumbe kinachotesa nini? Laana imekuja kwa wananchi. Magonjwa ni mzigo kwa taifa. Ni nani atakayeomba? Yuko mwombaji mmoja atakayeomba mahali hapo ili taifa lake lipone. Sikia, wewe ndio unaweza kusimamisha mfalme wako, sio rais akusimamishe wewe. Rais hawezi kutusimamisha sisi, isipokuwa tunamwombea ili apate hekima ya kimungu ndani yake na kutawala kwa hekima ya Mungu, kwa sababu ya prayers, maombi. Sikia, usipomwombea kiongozi anayekuongoza, iwe ni mchungaji wako, iwe ni nabii unamwamini, iwe ni mtume, iwe ni mwinjilisti, iwe ni yoyote anayefanya kazi ya Bwana, usipomwombea, shetani yuko kazini, anasema nitampiga mchungaji, nalo kundi linafanya nini? Litatawanyika. Kwa hiyo atampiga mfalme au atampiga mfalme ili taifa lifanye nini? Litawanyike. Kwa sababu yeye ndiye amebeba nini? Icon ya nini? Ya taifa. Anarepresent wananchi wake, anarepresent kanisa. Askofu huyu kanisa lake analiongoza. Kwa akipigwa, kwa kundi linagawanyika, kanisa linagawanyika, waombaji wanagawanyika, vikundi vya press vinagawanyika, hata wale mapasta ministry wanagawanyika. Akilipiga taifa, baraza la mazi linagawanyika, kila mmoja na lake, kila mmoja na mtazamo, hakuna tena umoja. Lakini nani atakayesimama? Ni maombi. Sikia, katika maisha yako jifunze sana kuwaombea wanaokuongoza, maana wamepewa mzigo mzito. Jamani, kuongoza ni dhamana, utatupiwa kila kitu. Ukiwa kiongozi siku nyingine usiogope, watasema kila kitu. Kuna wengine watakutakia mema, kuna wengine watakupigia makofi, lakini wanakupiga na nini? Na gongo kichwani, pum pum. Ukidhani kwamba wako pamoja na wewe, sema atatoka lini huyu? Fanyeni kampeni atoke, fanyeni mambo fulani aondoke, ili akalie, tusimamishe mtu wetu, tumweke askofu wetu aongoze kanisa, huyu tumtoe, maana shetani yuko kazini. Iwe mna mpao, yani hata kama mkao na upako wa namna gani, wako wakina Yona watakaosimama wakikataa kupeleka wito wa Mungu, mpaka wapigiwe kura, waangushiwe na baharini, mpaka wamezwe na samaki, wakatapikwe, afu ndio waijue kweli ya Mungu. Sasa utakuwa late time, utakuwa waste time. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba yeye atawapiga wote, hata kama ni jambo limekuwa kwa habari ya kwamba unapo wewe ukiwa mwombaji, watu wakilaumu taifa, wakimlaumu rais, wakilaumu uongozi, usishee pamoja nao, maana unajua kinachosemwa ni roho ya adui. Hata kama ndiyo jambo lipo, lakini wewe unachopaswa kufanya nini? Kuomba. Hata kama mtu amefanya dhambi ya kiasi gani, hata kama ni dhambi ya aibu, kama ni mwombaji, mwombaji anajua kwamba hili ni pepo limeingia, lazima tulivunje kwa huyu mtu, haiwezekani. Sababu wapendwa, shetani yuko kazini. Aliyekomaa kiroho huwa anaumu, anaanza kuomba. Hujawahi kuona bahati mbaya imetokea, mchungaji fulani alianguka kwenye dhambi huko, wale wasiokuwa na nini na roho wa Mungu wanafanyaje? Watakimbia. Watalikimbia nini? Kusanyiko au kundi lile, na wasijue ni kwa nini amepigwa au ni kwa nini dhambi ilimwangukia au ni kwa nini aibu ilimpata, kwa sababu hawakusimama wao kwenye nafasi za kumnyanyua nani? Musa. Kama unajifunza habari ya wana wa Israeli, kulikuwa na Musa au alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Tunaona Haruni shida kwa amekamata nini? Mkono wa nani? Musa alichoka. Unajua ukinyosha mikono muda mrefu mnaenda tu. Ili hao wana wa Israeli wasipigwe hao. Kunyanyua mkono kwa nini? Maombi. Ilikuwa ni maombi kwa ajili ya taifa, ili watoke utumwani salama. Yalikuwa ni maombi kwa ajili ya nchi yao, ilikuwa ni maombi kwa ajili ya safari yao, ili waende vizuri katika safari yao, waweze kuvuka vizuri katika safari yao. Kwa kilichokuwa kinaleta shida, ili wapigwe na adui njiani, kilichosababisha walifanikiwa pale walipokuwa wamenyosha mikono yao ili wasipigwe na adui. Kilichosababisha ni Haruni kushika mkono. Musa anamwambia, ninyanyue baba, ninyanyue baba, ninyanyue kwa maombi, ninyanyue, naishiwa nguvu mimi. Anasema baba, tunaenda. Sasa nimechoka basi. Akishusha mkono hivi, makumi elfu huko wanapigwa. Sasa kiongozi yoyote ananyanyuliwa, anaondoa, yeyote anaombewa. Baba mlinde katika maamuzi yake, katika utendaji wa kazi, maamuzi yake mweke awe na decision ambayo ni sahihi, asitegemee akili zake, asitegemee akili za wanadamu wengine. Mpe ufunuo wa kuongoza taifa, mpe ufunuo wa kuongoza kanisa huyu. Kwa hiyo eneo hilo nazungumza kwa habari ya kusimama kwa kusudi la Mungu kwa wale wanaongoza taifa na kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona eneo hili, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, usikasirike. Ili uweze kumpiga shetani na kuvunja gongo lake, hata kama mtu anakupiga mawe, we furahi. Ndio maana Yesu anasema akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la wapi? Nyacho unapigwa huko pa pa, piga na la huko, utakubali? Unakubali utarusha ngumi? Unakunguta. Kiroho, kimwili utafanya nini? Anaposema mgeuzie na shavu la kushoto, yani kwamba kuwa mnyenyekevu hata kwenye magumu unaopita, hata kwa watu wanaokukwaza, mwambie Yesu, nipe kubeba. Haimaanishi kwamba pa, pa. Anazungumza kwa habari ya kubeba. Kwa lolote unalopigwa beba. So wewe hujisaidii mwenyewe, tunasaidiwa na nani? Yesu Kristo.
Ndio maana anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Kwa mizigo sio ya kwako. Jifunze kumpa Yesu fadhaa zako. Hata kama unapita kwenye wakati Mungu, mwambie Yesu, hujanileta duniani nipite kwenye nyakati na majira magumu. Hujanileta duniani niteseke. Ninajua kabisa. Ndio maana sijawa mbuzi wala kondoo wala sungura wala panya. Nimekuwa mwanadamu. Akitoka wewe ni mimi mwanadamu. Kwa hiyo nina haki za msingi za kubarikiwa. Ndio maana anasema dai haki zako kwa nguvu. Kuna vitu vingine usipoomba kwa hasira hutatoboa. Yaani kuna vingine ukiomba tu, Baba wa mbinguni, naomba nisaidie, si unajua jinsi nilivyo Baba. Oh, Mungu na kuna vingine tunapigana kwa msuli wa Yesu. Yes. Sasa kuna vingine mpaka vipigwe katika ulimwengu wa nini? Wa roho vya chini. Kuna vingine vinasikia mvua rasharasha, vipepo vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka na magongo yao na silaha zao, wanaondoka na fimbo zao, wanaondoka wanapoona rasharasha tele ya mvua tu ya maombi. Na kuna mwingine anasemaje, wewe hii mvua ni cha mtoto, wewe ongeza nguvu tuweze kuondoka wewe. Maana kuna mapepo mengine yana nguvu. Ndio maana kuna wakati mwingine usibebe mzigo mwenyewe. Kama unamwamini jirani yako, rafiki yako, mwambie nina hili na hili, naomba tusaidiane kuomba. Mtu anafikiri kwamba anaweza akajiinua mwenyewe akaomba akamaliza. Kuna vingine roho ya masaidiano, mtu anakunyanyua kwenye maombi, hizo fimbo na hayo magongo anakupiga asikupige. Sema nafika, huna uwezo wa kuzuia gongo, huna uwezo wa kuzuia fimbo zao, huna uwezo wa kuzuia silaha zao, maana ndani ya moyo kuna roho za uchungu. Una mtu huyu anafikiria maisha, anafikiria tu changamoto, anafikiria tu mapito, yaani kila wakati ndio hayo. Kwa sasa anawezaje kupigana vita wakati wa vita, wakati yeye mwenyewe nafsi yake imeinama, wakati yeye mwenyewe amechoka? Ndio maana nafika unamwambia jirani, oh, hali tete, hali ni tete rafiki, nina hili. Sio kila mmoja atamshirikisha maombi. Kuna mwingine ukiambia ombi lako la siri atatoa nje. Kuna wapendwa wengine midomo yao kama na pilipili, mshirikishe uone. Unajua yaani usimuone hivyo na matatizo kweli. Amenishirikisha maombi asubuhi leo. Kakutuma? Huyu mtu ametuma? Ehe. Ilikuwaje? Majanga bora ya kwangu mwenzangu. Ni nini hebu niambie? Yaani kila siku siku anagombana na mume wake. Kila siku kumbe ameshama na chumba. Ala. Kumbe alimuomba tusaidiane ili mume wangu arudi wapi? Chumbani. Au ni mama, ili uchumi wetu urudi sawa. Mipango yetu imeharibika. Tuna mikopo. Usione nyumba nzuri hivi, yani magari yote ni mikopo, nyumba ni mikopo. Walikuwa wanaringa bure, nimeshajua siri zao. Mwombaji huyo ambaye aliambiwa kwamba tuombeane, kwa kweli Mungu awasaidie jamani, tuko pamoja jamani. Kumbe gongo pigwa na magongo kichwani. Sio kila utakayemshirikisha siri zako, mwingine atakupiga. Kuna vingine ni vya kwako mwenyewe, special for you. Ukiona huna amani na yeye, bora ujiombee mwenyewe, mwambie Yesu, naomba nisaidie, tatoboa mbele ya safari. Na ufanye maombi na watu unaoamini pamoja. Hata kama mko kwenye fellowship, kuna mtu ambaye anajua sasa huyu huwa tukiomba pamoja huwa anafanya nini? Tunasaidiana, mzigo unafika msalabani. Kuna wapendwa wengine nimesema wamebeba roho za uasi. Sasa yeye sio kama ni mbaya. Yeye mwenyewe ana changamoto. Unapomtwisha na mzigo wako anazimia. Ukimtwisha na la kwako yeye mwenyewe anafanya nini? Lazima uangalie maombi yake huwa anaombaje.
Hivyo nawezaje kumwomba mgonjwa damu? Yesu, naomba damu yenye afya njema. Sasa inawezekana anahitaji tabibu na anahitaji matibabu. Sasa wote ni wagonjwa wanaombeana. Akiomba anafikiria matatizo yake, akiomba anafikiria mizigo yake. Eti nimemwona Bwana. Bwana gani? Wakikaa kwenye viti kama wananong'ona, kumbe Mungu wangu amepigwa tayari. Basi tufanye exchange. Uombe ya kwangu niombee yako. Hapo na maajabu. Anaacha ya mwenzake, anaanza yake. Haleluya. Haleluya. Kwa namna hiyo unaweza kukuta unapigwa na magongo na fimbo za shetani. Ukijua unaombeana mkiwa sahihi, kumbe wote chaka.